Hello, hello my friend. Hivi unajua kwamba sio wote wanaoenda kanisani, sio wote wanaoomba, sio wote wanaonena kwa lugha, sio wote wanaofanya huduma mbalimbali kanisani kwamba wameokoka. Kuna wengi wanaenda makanisani na wanafanya, wana muonekano ya watu wazuri, lakini ni wabaya kuliko hata wapagani ambao hawaendi makanisani. Nasema si wote, lakini kuna wengi, kuna wale ambao wameokoka kweli kweli, na natamani pia uwe miongoni mwa wale ambao wanaenda kanisani na wameokoka, au kama basi hujaokoka, jitahidi basi uokoke. Usiende tu kanisani ili uonekane kwamba we ni mwema. No, enda kanisani, lakini mambo unayofundishwa, mambo unayohubiriwa huko yatii, yaishi, okoka. Acha kuenda kanisani alafu unaendelea na mabaya, badilika. Alafu kitu kingine ambacho nimegundua kwamba kuna watu wengi ambao wako magerezani na hawana kosa lolote, yani hawana hatia yoyote, lakini wako magerezani, na wengi wako nje wana relax, wako free kabisa. Wanaostahili kuwa magerezani, wanaostahili kunyongwa, wanaostahili kuhukumiwa kifungo ya maisha, lakini wako nje wana relax, na wengi wako magerezani bila kosa lolote, lakini wamehukumiwa. Kwa hiyo usione mtu gerezani kule ukafikiri kwamba yeye ndo mbaya. No, kuna wengine wako huko wamefanya makosa na wanastahili kufungwa, lakini pia kuna wale ambao hawana hatia yoyote. Naomba tu Mungu awapiganie, awatetee wale ambao wamefungwa bila hatia yoyote. Mungu wa mbinguni awatetee kama alivyotetea Yusufu, na we Mungu akutetee, akutoe gerezani na akuinue, akupandishe sana in Jesus name. Alafu jambo la mwisho ambalo nataka niseme na wewe, usije ukadanganyika ukafikiria kwamba kila mtu ambaye yuko mbele yako anakuambia maneno mazuri, anakuchekea, anakuambia I love you, kwamba anakupenda kweli kweli. No, be careful. Usiamini kila mtu ambaye yuko mbele yako, kila mtu ambaye anakufanyia mazuri ukajiaminisha kwamba anakupenda. Ni kweli kuna wale wanaokupenda, lakini pia kuna wasiokupenda, hata kwenye familia yako, hata huko kanisani, hata wale mnafanya nao kazi, wengine hawakupendi. Be careful, jitunze, jiangalie, omba Mungu akuepushe na wabaya wote. Mungu akubariki sana. Mi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire.